Father, we thank you this morning.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo
As you speak to us,
unapotunenea,
we are ready to receive from you.
tuko tayari kupokea toka kwako.
Give us grace to hear your word
Tupe neema ya kulisikia neno lako
and even to keep it in our hearts.
na hata kulificha moyoni mwetu.
We bless your holy name
Tubariki jina lako takatifu
as you inspire our thoughts
unapotuwezesha mawazo yetu
and inspire our mouths.
na hata vinywa vyetu.
In Jesus' name I pray.
Nimeomba katika jina la Yesu, amen.
Amen. Genesis 49,
Mwanzo 49,
and I'm speaking about Christ-centered blessings.
naongea kuhusu baraka za kutoka zilizo za Kristo,
Christ-centered blessings.
baraka ambao msingi wake ni Kristo.
And our scriptures are from Genesis chapter 49.
Na kama nilivyowaambia, tutasoma Mwanzo 49.
Genesis 49
Mwanzo 49
is a vital piece of recorded history
ni historia, ni kipande cha historia ambacho ni cha muhimu
when one considers God's story of redemption.
unapoangalia hadithi ya Mungu ya ukombozi.
It is a prophecy of the future of the nation of Israel,
Ni unabii wa siku za usoni za Israeli,
the people through whom the Lord Jesus Christ would come.
watu mataifa ambalo Yesu atalijia.
And amazingly, it is an account of the human heritage
Na utaona na kwamba ni nakala ya urithi wa wanadamu
with whom Jesus would openly identify.
ambao Yesu atajitambua nao.
And as we go through this chapter,
Tunapoiangalia sura hii,
we see the folly of such a people. We cannot but stand amazed by God's grace.
tunaona ujinga watu ambao hawawezi kawa wameshangazwa na neema ya Mungu.
At the same time,
Na hapo pia
this chapter serves to warn us
kutakuwa na maonyo yetu
of the dangers that attend those who are chosen by God
ya hatari ya wale ambao wamechaguliwa na Mungu
to be his vehicle for the extension of his kingdom.
akuwa gari lake la kuendesha ufalme wake.
And therefore, as we embark on this chapter,
Na tunapoiangalia sura hii,
we embark on our consideration of this chapter,
tunapoangalia sura hii,
which will take several weeks.
tutaiangalia kwa majuma kadhaa.
May we have ears to hear
Naomba masikio yetu yatasikia
and hearts to understand.
na mioyo yetu itaelewa.
May we be cautioned.
Naomba tutaonywa, tuchangwe moto,
May we be challenged, convicted and cleansed in order that we might be committed to Christ,
tushawishike, tutakasike, tujitoe kwa Kristo
the source of all our blessings.
ambaye ndiye chanzo cha baraka zetu.
For apart from this, we, the children of God, would not exist.
Kando ya haya, sisi watoto wa Mungu hatungekuweko.
According to the Old Testament scholar John Card,
Kulingana na mwalimu wa Agano la Kale John Card,
many, if not a majority of biblical scholars today,
walimu wengi wa Biblia siku ya leo
believe that this chapter has no literary unity,
wanaamini ya kwamba sura hii haina umoja,
but it's a collection of sayings brought together by a redactor.
lakini ni misemo ambayo imeletwa kwa pamoja na mwandishi,
And they deny that it has any historical context in the life of Jacob.
na hawakubaliani ya kwamba ina mambo yote ya historia katika maisha ya Yakobo,
And they claim it was merely a piece inserted there,
na anasema ya kwamba ni sehemu tu iliyoko pale,
probably for political reasons.
pengine kwa sababu za kisiasa.
In short, critical scholars
Lakini kwa kifupi walimu
understand Genesis 49 as a political propaganda
wanaelewa Mwanzo 49 kama propaganda ya Injili
written late in the history of Israel.
ambayo iliandikwa baadaye baada ya historia ya Israeli.
The words of Jacob to his sons
Maneno ya Yakobo kwa wanaye
all find fulfillment in the later history of Israel.
inatimizwa katika historia ya Israeli,
And nearly every detail found in this chapter
na karibu kila kitu ambacho kimeandikwa hapa
is substantiated hundreds or sometimes a thousand of years later.
akinadhibitika baada ya miaka 100 ama 1000.
And for the Bible believer, this is not a problem.
Na mwamini wa Biblia isiyo shida,
But for the critics of Scripture,
lakini wanaokosoa maandiko,
this presents an opportunity to Question the integrity of Genesis.
Inawapatia nafasi ya kuweza kuuliza kama Mwanzo ni ya ukweli.
We people who believe in the doctrine of the inspiration of the scripture,
Sisi ambao tunaamini kwamba Biblia imeandikwa na Mungu,
we have no problem in accepting the literal integrity of this chapter,
hatuna shida ya kukubaliana na sura hii,
but rather marvel at the amazing providence of God
lakini tunashangazwa na vile Mungu anaonekana
in bringing this prophecy to pass in history.
anapotimiza unabii huu katika historia.
And in this chapter, Jacob had finally reached the end of his life.
Na kwenye sura ya Yakobo amefika mwisho wa maisha yake.
Though he had anticipated death for a long time,
Hata ingawa alikuwa ametarajia mauti kwa muda,
it was now finally on his doorstep.
ilikuwa ishamfikia.
In chapter 48, he called Joseph and his two sons
Sura ya 48 anaita Yusufu na wanaye wawili,
and pronounced a specific blessing upon them.
anawatangazia baraka.
But now he calls all his sons
Lakini sasa anaita wanaye wote
together for some parting words in verse 1 to 2.
ili aje awapatie maneno ya mwisho, mstari wa kwanza na wa pili.
And verse 1 to 2 says,
Na mstari wa kwanza na wa pili unasema,
and Jacob called his sons and said, gather together that I may tell you what shall befall you in the last days.
Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikeni pamoja niwaambieni mambo yatakayowapata siku zijazo.
Gather together and hear, you sons of Jacob,
Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo,
and listen to Israel, your father.
nisikilizeni mimi Israeli baba yenu.
And the verses that follow, Jacob uttered personal words of prediction,
Mistari inayofuata kuna maneno ya kinabii ambayo Yakobo aliyataja
specifically to each of his sons
hususan kwa kila mmoja mwanae kuhusiana na mustakabali wao
regarding their future or their future of their posterity.
ama siku zao zijazo.
And it will be helpful at this point to remember that these predictions came to pass.
Itatusaidia kukumbuka ya kwamba utabiri huu ulitimia,
And therefore, quite obviously, these were not merely the musings of a man who knew his sons.
na kwa hivyo haya tu sio maneno ya mtu aliyejua wanaye.
There is no doubt that Jacob,
Hamna mashaka kwamba Yakobo
upon the years of observation,
baada ya miaka kutazama
knew the character of his son, the character of his sons.
alijua tabia za wanaye,
Therefore, he would have heard that they would have had good sight in regarding their potential exploits in the future.
na kwa hivyo alikuwa amesikia, alikuwa ashajua uwezo wao wa siku zilizo mbele.
Bear in mind that these prophecies
Na usisahau kwamba unabii huu
would not come to pass for centuries.
hautatimia mpaka miaka mamia,
And there was no way that he could know the characteristics of their descendants.
na hakuna vile angejua tabia ya vizazi vyao.
And also some of these predictions were related to the geographical setting of these future tribes.
Na baadhi ya utabiri huu ilihusiana na maeneo watakayoyaishi.
And clearly then these prophecies came from the Father.
Na kwa hivyo hizi baraka, unabii ulitoka kwa baba, na kama imeonekana,
And as noted, Jacob did not issue a general final statement to all his children.
si kwamba Yakobo alikuwa anapeana maneno ya mwisho ya watoto wake.
And instead he took time, evidently the hearing of all, to speak to the specific future of his son individually.
Alichukua muda wote wakimsikiza ili wanenee wanaye siku zao za usoni.
And we'll consider the first four prophecies,
Na tutaangalia unabii wa kwanza,
the first four prophecies
nabii za kwanza nne,
in this study and return in future studies to the rest.
na zingine tutaziangalia baadaye.
And the first one I want to talk about is the unforgiving perspective.
Ya kwanza ambayo nitaongea kuhusu ni mtazamo usio na msamaha,
That is the blessing of Reuben.
ambayo ilikuwa ni baraka ya Reuben.
That is the blessing of Reuben.
Baraka ya Rubeni
Surrounded by his son,
akiwa amezingirwa na wanaye.
Jacob began his prophetic blessings in birth order.
Yakobo akaanza utabiri wake kulingana na vile watoto walizaliwa.
Reuben is firstborn.
Rubeni ndiye mzaliwa wa kwanza, mwana wa Lea
The son of Leah was the first to be addressed in verses 3 to 4.
ndiye aliyekuwa wa kwanza kuongeleshwa mstari wa 3 na mstari wa 4.
And those verses says, Reuben, you are the firstborn, you are my firstborn, my might, and the beginning of my strength, the excellency of dignity,
Na hii mstari inasema, wewe Rubeni ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu yangu na tunda la ujana wangu. Wewe wapita ndugu zako kwa ukuu na nguvu.
and the excellency of power, and stable as water.
Wewe ni kama maji ya mafuriko,
You shall not excel,
hautanawiri,
because you went to your father's bed,
maana ulipanda kitanda cha baba yako, ulikitia najisi.
then you defiled it. He went up to my couch.
Wewe ulikipanda kitanda changu.
Oi.
The room was silent
Chumba kikanyamaza.
as Jacob's sons,
Wana wa Yakobo
with due respect, awaited the blessing to be announced upon their eldest brother.
wakingoja na heshima baraka itangaziwe ndugu yao.
What they heard came as no doubt as a surprise to them.
Kile walikisikia kikawa ni mshangao kwao,
We who have the full Genesis record are aware that something significant had taken place perhaps a few days earlier
ambao tunajua mwanzo yote, tunajua kuna kitu ambacho si kizuri kilikuwa kimetukia.
when Jacob adopted Ephraim and Manasseh
Wakati Yakobo aliwachukua Efraimu na Manase kuwa wanaye
as his own sons, while at the same time pronouncing great and marvelous covenant blessings upon them.
na kuwatangazia baraka kubwa za agano.
And that event will be seen as even more significant in light of what Jacob will say to Reuben.
Na hiyo tutaiona vizuri kwa yale Yakobo atamwambia Rubeni,
And therefore would become plain for all us to see centuries later.
na kwa hiyo wote wataiona vizuri miaka mingine ijayo.
Reuben, the firstborn,
Ruben aliyekuwa mzaliwa wa kwanza
would be effectively disinherited.
atanyang'anywa urithi.
And as we cap our ear to this speech, let us take constructive note.
Na tunaposikiza, hebu tuone mambo ya kusaidia.
One wonders what was going through Reuben's mind
Unajiuliza Rubeni alikuwa anafikiria nini
as they were all summoned to his father's bedside.
wakati babao aliwaita kwa chumba chake.
Ever since the sordid event of Genesis 35,
Tangia matukio ya Mwanzo 35
it can be surmised that he and his father
tunaweza sema ya kwamba yeye na babaye
were not of the best of terms.
hawakuwa wanapendana.
There must have been terrible tension between them.
Lazima kulikuwa na ugomvi kati yao.
Even though Reuben had made a historical attempt to show affection,
Hata ingawa Ruben alijaribu kuonyesha upendo,
it had been too late, too little, too late.
ilikuwa ni kidogo, haisaidii.
Therefore, at this stage, one wonders what he would have expected of way blessing.
Na hapa mtu anajiuliza nini angetarajia baraka kwenye tamaduni yao.
In that culture, the firstborn received twice the inheritance
Mzaliwa wa kwanza alipokea urithi maradufu ya wengine,
of the others, and his position was one of authority over the rest of the family.
na alikuwa na cheo cha mamlaka ajue jamii yote,
And perhaps he still expected this.
na pengine alitarajia haya.
As Jacob began to address Reuben,
Yakobo alipoanza kuongea na Ruben,
the eldest son was no doubt pleasantly surprised.
mzaliwa wa kwanza, ni kwamba alishangaa.
Jacob called him his firstborn.
Yakobo akamwita mzaliwa wangu wa kwanza.
So far, so good.
Hiyo ni mzuri.
He was acknowledged as the one in a privileged position.
Alitambulika na kama aliye na cheo.
In addition to that, Jacob acknowledged that he was the one who had inherited the privilege of being the carrier of Jacob's legacy.
Kuongeza hayo, yeye Yakobo akatambua kwamba yeye ndiye amebeba urithi wa uongozi, nguvu yangu na tunda langu.
My might and strength. And further, he was addressed as the one prominent in your position.
Na pia akaongeleshwa kama aliye na cheo cha mbele.
The accolades seemed to be piling up.
Hizo sifa zinaongezeka.
And how wonderful it was for Jacob, for Reuben.
Yakobo akaona hii ni ajabu.
And he said, I'm in.
Akasema basi nimefika.
He may have thought that way.
Aliwazia hayo.
But then the verbal boom was lowered.
Alafu basi sauti ikawa pole,
And Jacob changed his tune.
na Yakobo akabadilisha jinsi ya kuongea na hata sauti.
And no doubt his tone. And he said, unstable
Akamwambia uongozeki,
and controlled as water,
wewe huwezi ongozwa kama mafuriko,
you shall not excel.
hautanawiri.
Which literally means you will have no preeminence.
Inamaanisha utakuwa na utangulizi.
Instead, in spite of being in the position of privilege,
Hata ingawa alikuwa na sehemu ya heshima,
none of this privilege would be experienced.
hakuna heshima atakayoiona.
In other words, though he had been born with the potential
Maneno mengine, hata ingawa alizaliwa akiwa na uwezo ya utawala,
for preeminence, he had wasted his opportunity and lost the privilege that could have been his.
hiyo nafasi alikuwa ameipoteza na akapoteza heshima ambayo ingekuwa yake.
And the reason for this loss of privilege
Na sababu ya kupoteza hii heshima
was this sin of fornication
ni kwa sababu ya dhambi ya uzinzi na Bilha aliyekuwa mke wa baba yake.
with Bilhah, his father's concubine. And this sin was the result of unbridled passion.
Na hii dhambi ilikuwa ni kwa sababu ya tamaa isiyotawalika.
He failed to rule his spirit, with the result that he lost his position of blessing.
Alishindwa kuongoza roho yake, na hiyo ilifanya akapoteza maeneo yake ya baraka.
From being blessed with privilege,
Kutoka kwa Alibarikiwa na heshima,
He ended up being cast as an outcast.
akawa wa kulaaniwa.
In the later history of Israel,
Historia ya baadaye ya Israeli,
it will be recorded that the sons of Joseph
utaona ya kwamba wana wa Yusufu
took the place of Reuben.
ndio waliochukua nafasi ya Rubeni.
First Chronicles
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 5:1-2 inasema,
chapter 5 verse 1 to 2 says, his birthright was given to the sons of Joseph, the son of Israel.
sehemu yake ya kwanza uzaliwa ilipatiwa wana wa Yusufu.
The right of double portion to Reuben, the firstborn,
Haki ya baraka maradufu kwa Rubeni
was given to the two sons of Joseph,
ilipeanwa kwa wana wawili wa Yusufu,
while Reuben ended up with nothing.
naye Rubeni hakupata kitu.
And the tribe of Reuben would quite, quite, quite literally become a non-entity.
Na kabila ya Rubeni hawakutambulika.
It is interesting that Moses in Deuteronomy 33:6
Utajua Musa katika Kumbukumbu 33 mstari wa 6
requested God's blessing upon Reuben,
aliomba baraka za Mungu juu ya Rubeni
specifically that this tribe may not be not few.
ili wasiwe wachache.
And evidently already in Moses' day,
Na inaonekana siku za Musa
the tribe was fast fading
kabila hilo lilikuwa linakwisha
from his family and national scene.
kutokana na kwenye umati wa jamii.
What a tragic end to one who had been given
Ni mwisho wa mkasa kiasi gani kwa yule alikuwa amepewa heshima kubwa.
so much privilege. What a tragic end for a man
Ni mwisho mbaya kwa mtu aje
who could have experienced preeminence.
ambaye alikuwa na utawala.
And sadly, this sense has been revived, relived countless times
Kuhuzunisha, haya mambo yameishiwa na watu mara nyingi
in the history of God's blessing upon his church.
katika historia ya baraka za Mungu kanisani mwake.
Those who are first have become last.
Waliokuwa wa kwanza wakawa wa mwisho,
And what they lost was given to those who had.
na waliopoteza ilipeanwa kwa waliokuwa nayo.
That is true.
Ni kweli
Many children are born into home
watoto wengi wanazaliwa katika nyumba
in which mother and father love the Lord.
ambayo baba na mama walimpenda Bwana,
But in spite of the privileges available to sons and daughters,
like hata ingawa watoto walikuwa na heshima,
they have turned away from these spiritual privileges
wameachana na hizi baraka za kiroho,
because they were unstable as water,
maana hawatawaongozeki.
because they refused to rule their own spirits.
Wameshindwa kuongoza roho zao,
They were destroyed in the end.
mwishowe wanaangamizwa.
They were born with a profitable spiritual silver spoon,
Wamezaliwa na kijiko cha kiroho cha dhahabu,
and they ended up trading it for the cursedness of the pigstye of the world.
nao wanaishia kwa laana ya kuishi na nguruwe duniani.
And of course, this same sin has also been lived out in the lives of the adults.
Na haya mambo pia watu wazima wameyaishi.
Consider this.
Hebu angalia hii, mwanaume ama mwanamke
A man or a woman is graciously exposed to the gospel.
amepeanwa kwa Injili,
They make a profession of faith.
wameungama imani,
They revel in the privilege that attend being identified with Christ.
wanafurahia heshima ambayo inapatikana kwa kutojitambulisha na Kristo.
In the words of the writer of the Hebrews,
Katika maandiko ya mwandishi wa Ibrania 6 mstari wa 4,
Hebrews chapter 6 verse 4, they have tasted of the heavenly gift
wamezionja baraka za mbinguni
and have been made partakers of the Holy Ghost.
na wamekuwa washirika wa Roho Mtakatifu.
The illumination of truth has been their privilege.
Mwanga wa Injili umekuwa ni heshima yao,
And all seem to be bright on the spiritual path.
na hiyo inaonekana inang'ara kwa muda, kwa muda, mpaka, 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 mpaka,
At least, at least, until, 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 until they are offended
mpaka wanapokosewa
by God's grace in the life of another.
na neema ya Mungu katika maisha mwingine, mpaka
Until they are offended by a member of the church.
wanakosewa na mtu kanisani, mpaka
Until they begin to be successful in the financial or career realm.
wanaanza kufanikiwa katika kazi zao ama hali ya kifedha,
Until they are blessed with the answer to their prayers.
mpaka wamebarikiwa na jibu ya maombi yao,
Until they become worried
mpaka wakuwe na wasiwasi
that someone else will get the upper hand.
ya kwamba mwingine atabarikiwa zaidi yao, mpaka wanasema wamekosewa,
Until they conclude that they have been done wrong and therefore they will pay them back.
basi watalipiza.
Until, until,
Mpaka, mpaka, ni mpaka.
until. And after they Fail to clear the heart of their particular until,
Na mpaka wanaposhindwa kuondoa kizuizi hicho,
they realize, but too late,
wanatambua lakini wamechelewa,
that they have lost far more than they ever thought possible.
wamepoteza zaidi waliodhania.
And in some cases, the loss is felt for generation.
Na hali zingine hasara ni ya vizazi.
Dear people, be careful.
Wapendwa, tujichunge.
The privilege of birth,
Heshima za kuzaliwa ya kimwili na kiroho sio hakikisho
both physical and spiritual, are not guarantees that you will achieve the preeminence that can be yours.
utapata kile ambacho ni chako.
Be a good steward of the blessing.
Kuwa wakili mzuri wa baraka.
Rule your spirit.
Tawala roho yako.
Guard your heart.
Linda moyo wako.
Guard your heart.
Linda moyo wako.
Refuse to give in to the temptation to get even.
Kataa Kujipeana kwa majaribio ya kulipiza, akuweza kutoa vitu vyako kwa gari,
To throw your toys out of the court. To protect what you assume are your rights.
kulinda unachodhania ni haki yako.
Refuse to take vengeance
Kataa kulipiza kisasi wewe mwenyewe.
into your own hands. Refuse to be offended by the privileges of others.
Kataa kukosewa na heshima za wengine.
Refuse to assume
Kataa kufikiria
that you deserve more than you are presently receiving.
unastahili zaidi ya ile unapokea.
And if you don't take such refusal seriously,
Kama hautakataa hayo kwa uzito,
then you may end up losing a lot more than you ever thought possible.
weza poteza zaidi ulidhania unaweza.
Those are the blessings of who? Reuben. We say unrepentant and forgiving passion. Allow me to speak about the others.
Hebu niongee kuhusu wengine.
The blessing of Simon Levi,
Baraka za Simeoni na Lawi,
which I call unbridled passion.
ambao naita ari isiyotawalika.
As Reuben walked away,
Rubeni alipoondoka,
no doubt dejectedly,
ukweli ni kwamba ameshushika moyo.
Jacob turned his attention to Simeon and Levi.
Yakobo akamgeukia Simeoni na Lawi.
They would fare a little better than did Reuben,
Wataendelea, watafanya vizuri kuliko Rubeni,
as they also would suffer a curse of disinheritance.
lakini pia watakuwa na laana ya kunyimwa urithi.
And how this was worked out in history is quite interesting.
Na vile ambavyo iliendelea katika historia itakufurahisha.
Let us consider the blessing in verses 5 to 7.
Hebu tuziangalie hizo baraka, ziko mstari wa 5 hadi mstari wa 7.
He says, Simeon and Levi are brothers,
Akasema Simeoni na Lawi ni ndugu,
instruments of cruelty
silaha zao wanatumia kufanya ukatili
are in their dwelling place.
ziko kwao.
Let not my soul enter their council.
Sitashiriki njama zao.
Let not my honor be united to their assembly.
Hata heshima yangu haitaunganishwa na wao,
For in their anger,
maana katika hasira yao walimuua mtu,
they slew a man. And in their self-will, they hamstrung an ox.
na kwa utundu wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Cursed be their anger,
Na laani hasira yao, maana ni kali mno, na ghadhabu yao isiyo na huruma.
for it was fierce, and their wrath, for it was cruel. I will divide them in Jacob
Nitawatawanya katika nchi ya Yakobo,
and scatter them in Israel.
nitawasambaza katika nchi ya Israeli.
Jacob pronounced these two sons brothers.
Yakobo aliwaita hawa kaka.
Of course, all 12 of these men were brothers.
Wote 12 walikuwa kaka,
But these were two of a kind.
lakini hawa walikuwa tofauti.
Specifically, they were two of a miserable kind
Haswa walikuwa aina mbili ambao ni mbaya,
who would both be disenfranchised of land because of it.
ambao watanyang'anywa shamba kwa sababu yayo.
And Jacob recounts their horrific sin of murdering the Shechemites.
Na Yakobo anakumbuka walivyowaua watu wa Sheme.
You can read that one in Genesis 34.
Mwanzo 34.
Their sister Dinah
Dada yao Dina
had been raped by a man to whom she was seemingly attracted.
alikuwa amebakwa na mtu ambaye Daina alikuwa anampenda.
And these two brothers had devised a trap by which the men of Shechem were murdered
Na hawa kaka wawili walipanga mpango ambapo watu wa Shekemu waliuawa
after being hamstrung by the act of circumcision.
baada ya kudanganyiliwa na tohara.
In their discomforting disablement,
Walipokuwa ambapo hawana starehe,
they were taken advantage of.
wakatumiwa
And many innocent men were put
na watu wengi wasio na hatia wakauawa.
to death. And to make matters worse, Simeon and Levi used the sacred rite, the covenantal symbol of circumcision,
Kuharibu mambo, Simeoni na Lawi wakatumia hii haki takatifu, ishara ya agano ya tohara,
as the bait for their district.
kama mtego wa ujanja wao.
And Jacob characterized them as full of wrath and cruel.
Na Yakobo anasema wamejawa ghadhabu na ukatili.
They were guilty of unrestrained self-will.
Walikuwa na nia ambayo haiwezi tawalika,
And their father was so disturbed by their unpleasant character
na baba yao hakufurahishwa na tabia yao.
that he basically stated that he wanted nothing to do with them.
Kwa msingi alisema hataki kuhusishwa na matendo yao, angependa kutambulishwa na wao.
He did not wish to be identified with them. His glory, that is, his very being, had no desire
Utukufu wake ya kwamba yeye hakuwa na haki na haja kuunganishwa na wao.
to be attached to them. He prophesied that they would lose their land inheritance
Akatabiri ya kwamba watapoteza urithi wao,
and would become scattered in Israel.
watatawanyika Israeli.
How did this come to pass?
Ilitokeaje?
Regarding the curse upon Simeon,
Kulingana na laana juu ya Simeoni,
later Old Testament history informs us
historia ya Agano la Kale inatuambia
that this tribe was actually swallowed up
hawa walipotelea, walimezwa kwenye urithi wa Yuda.
in the inheritance of Judah. You can read what done in Joshua 19.
Unaiona kwenye Yoshua 19,
They literally became so identified with another tribe that they lost their identity.
wakatambulika na kabila lingine wakapoteza kitambulisho chao.
But what about Levi?
Na je, Lawi
Later upon Israel's exodus from Egypt,
baada ya Israeli kuhamia Misri,
God assigned to the tribes their portion in the promised land.
Mungu akapea kila kabila nchi ya sehemu ya nchi, lakini Lawi
But Levi was told on numerous occasions that they would not have any land inheritance
akaambiwa mara nyingi kwamba hawatakuwa na urithi wa nchi,
because the Lord himself would be their portion.
maana Bwana ndiye atakuwa urithi wao.
And this is both amazing and illuminating regarding God's grace.
Na hii inatushangaza kulingana na neema ya Mungu.
A tribe that had been cursed was actually being placed in a position of great future blessing.
Kabila ambayo ilikuwa imelaaniwa wakawa wanawekwa mahali pa baraka.
Oh, how that this is like God's way.
Hii ni njia za Mungu.
Think with me concerning the fall of Adam and Eve.
Hebu fikiria kuhusu mwanguko wa Adamu na Hawa.
Upon this tragic event that Lord pronounced a curse upon Eve
Baada ya Mungu kutangaza laana juu ya Hawa na Adamu na pia nyoka, lakini hii laana ikawa ndiyo njia ya neema.
and Adam, and of course upon the serpent, yet this very curse became the means of grace. Genesis chapter 3 verse 15 was the first promise in space and time of Messiah.
Mwanzo 3:15 ndiyo ahadi ya kwanza kwa wakati wa Masia.
And this promise of blessing was intimately
Na hii ahadi ya baraka ilikuwa ya wandani na kuungana na laana,
connected with the curse. In the words of the Apostle Paul, where sin abounded, grace did much more abound.
kulingana na maneno ya Paulo, ambapo dhambi iko kwa wingi, neema ikazidi.
We should take comfort from this, that our failure may be the beginning of a marvelous work of grace.
Tufarijike kwamba kushindwa kwetu yaweza kuwa ndio mwanzo wa kazi ya neema.
Though our failure may result in immediate and serious loss,
Hata ingawa kuanguka kwetu kwaweza tuletea hasara,
it also may be the door through which we gain more than we ever thought possible.
yaweza kuwa ndio mlango ambao tutajifaidisha nao.
But before moving on,
Kabla tujaendelea,
let it be noted that Simeon
hebu tujue ya kwamba Simeoni
was not cut off from God's grace.
hakufukuzwa nje ya neema ya Mungu.
In fact, if you read 1 Chronicles
Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza
chapter 4, 39 to 42,
4:39 hadi 42,
you will notice that it was precisely because Simeon had been swallowed up by Judah
unaona ni kwa sababu Simeoni alimezwa na Yuda
that they were spared in 721 BC
ndio maana hawakuangamizwa mwaka 721
when the Assyrians conquered the northern tribe.
Waashuri walipoyashinda makabila ya juu.
Therefore, Even though Simeon had been scattered in judgment,
Kwa hiyo Hata ingawa Simeoni alitawanyika kwa hukuma,
he was in a position to be saved.
alikuwa na nafasi ya kuokolewa.
And praise God.
Na tunamsifu Mungu, tunamsifu Mungu,
Praise God again. That many times he gets people alone.
maana mara nyingi anakutanaga na watu wakiwa peke yao,
He gets people alone. He gets people alone. He makes them to be alone so that they can be reached.
anafanya watu wanakuwa peke yao ili waweze kufikiwa.
It was when the prodigal son
Ilikuwa ni wakati mwana mpotevu alikuwa peke yake na shida zake,
was alone in his misery that he eventually came to his senses and returned to his father.
aliporudi kwa mawazo yake akarudi kwa baba.
And this is preciously the point to which God often brings us order back to bless us.
Na hapa ndipo Mungu anatuletaga ili atubariki.
Hallelujah. I want to speak about Judah,
Hebu niongee kuhusu Judah,
the blessing of Judah,
baraka za Judah,
unconditional preeminence.
uongozi ambao hauna masharti.
At this point, it would be helpful for us
Hapa itatusaidia
to try and put ourselves in the sandals of Judah.
ikiwa tutavaa viatu vya Judah.
Judah had just heard words of rebuke
Alikuwa ameshasikia maneno ya kukemewa
and condemnation concerning his three other brothers.
na hukumu ya ndugu zake watatu.
Their future did not look so bright,
Mustakabali wao haukuonekana uking'ara,
specifically due to the terrible sins in their past.
haswa kwa sababu ya dhambi zao.
And surely Judah did not expect to escape any easier
Na Judah hakutarajia kuepuka
from such justly deserved disinheritance.
atoka kwa huku kunyimwa urithi.
Judah well remembered his sin of fornication
Judah alikumbuka dhambi yake uzinzi
with his daughter-in-law Tamar.
na binti mkwe wake Tamar.
He was perhaps also hurted by the fact that he was the one who suggested that Joseph be sold as a slave.
Na pengine alikumbuka yeye ndiye alipendekeza Yusufu auzwe kama mtumwa.
His moral blemishes were no secret.
Mawaa yake ya kiuadilifu haikuwa siri.
And therefore, he probably expected at this point
Yawezekana hapa alitarajia
to receive the same judgment that Reuben had received.
atapokea hukumu Rubeni alipokea.
After all, his sin with Tamar
Hata hivyo dhambi yake na Tamar
was of the same sort as was his eldest brother Reuben.
ilikuwa kama ile tu ya ndugu yake mkubwa Rubeni.
Judah expected no doubt to hear the hammer fall.
Judah alitarajia kusikia nyundo imemwangukia.
Perhaps his major concern
Pengine shida yake kubwa
was simply to hear the rebuke
ilikuwa asikie kukemewa,
and to get out without having to suffer more shame than was necessary.
akitoka na aibu nyingi kuliko alivyotarajia.
But as Jacob turned to him, something was different.
Lakini Yakobo alipomgeukia kulikuwa na kitu tofauti.
The look of disappointment
Na mtazamo ama macho ya kushushika moyo
that searched the countenances of his brothers
ambayo ilikuwa kwa sura za ndugu zake ilipotea,
had disappeared. And in his place was a bright smile.
na imewekwa tabasamu.
What was happening?
Kulikuwa kunaendaje?
And then his father spoke in verses 8 to 12.
Baba yake akaongea kwenye mstari wa 8 hadi wa 12.
And he said, Judah,
Anasema, wewe Yuda
you are he whom your brothers shall praise.
ndiwe ndugu zako watakusifu.
Your hand shall be in the neck of your enemies.
Mkono wako utakuwa kwa shingo la adui zako.
Your father's children shall bow down before you.
Watoto wa baba yako watakuinamia.
Judah is a lion's whelp.
Yuda ni kama simba anayekimbiza mawindo.
From the prey, My son, you have gone up.
Mwanangu, umepaa juu.
He bows down.
Anakuinamia,
He lies down as a lion.
analala kama mwana ama kama simba.
And as a lion, who shall arouse him?
Na kama simba nani atakayemuinua?
The scepter shall not depart from Judah,
Fimbo ya kifalme haitatoka kwa Yuda,
nor a lawgiver from between his feet,
wala bakora ya utawala miguuni pake,
until Shiloh comes.
mpaka atakapofika yule ambaye ni yake,
And to him shall be the obedience of the people.
na ambaye mataifa yatamtii.
binding his donkey to the vine,
Atafunga punda wake katika mzabibu
and his donkey is called to the choice vine.
na mwanapunda wake kwenye mzabibu bora.
He washed his garments in wine
Hufua nguo zake katika divai
and his clothes in the blood of grapes.
na mavazi yake katika divai nyekundu.
His eyes are darker than wine,
Macho yake ni mekundu kwa divai,
and his teeth whiter than milk.
meno yake ni meupe kwa maziwa.
Hi. Those are sweet words. Hi. As Jacob began to speak,
Yakobo alipoanza kuongea,
Judah heard the prophecy.
Yuda akasikia unabii,
You are he whom your brothers shall praise.
wewe ndiye ndugu zako atakayemsifu.
This was wordplay, for the same Judah means praise.
Haya ni maneno, ni kucheza na maneno, maana Juda anamaanisha sifa.
But why would they praise him?
Kwa nini wamsifu?
The rest of the prophecy,
Maana unabii wa mwingine
at the fulfillment nearly a millennium and a half year later,
inatimizwa baada ya miaka 1,500.
would answer that question.
Ndio itajibu hiyo swali.
As we see, many of these prophecies in this chapter
Kama tunavyoona, baadhi ya unabii mwingi kwenye sura hii
are couched in animal metaphor.
inapeanwa kwa picha ya wanyama.
Judah is likened to a lion,
Juda anafananishwa na simba
the one to the one who is king of the jungle.
aliye mtawala wa msitu.
He has royalty and preeminence.
Yeye ana ufalme na utawongozi.
The lion from Judah will conquer.
Simba wa Yuda ndiye atakayeshinda.
And the prophecy clearly depicts this.
Na haya ndio unabii inaonyesha.
Jacob says that Judah's hand
Yakobo anasema mkono wa Yuda
shall be in the neck of his enemy.
utakuwa kwenye shingo la adui zake,
This tribe would conquer its enemies.
ili kabila litashinda maadui zake.
Enemies would arise only to be forced to bow down.
Maadui watainuka, walazimishwe kuinama.
Jacob's descendants would honor Judah as preeminent.
Vizazi vya Yakobo wataheshimu Juda kama aliyemtawala.
In verse 9, Judah would be respected, and therefore others would tremble in his presence.
Mstari wa 9, Yuda ataheshimika na wengine watatetemeka mbele zake.
In verse 10, his would be the tribe
Mstari wa 10, kabila lake ndilo
through whom the kings of God's people,
ambalo mfalme wa watu wa Mungu Daudi na Suleimani watapitia.
that is David and Solomon, would come. In verses 11 to 12,
Mstari wa 11 hadi 12,
Judah would be a house of royalty
Yuda itakuwa ni nyumba ya utawala, wakiwa na mali ya kufanana.
with the wealth to match it. In short, his would be the tribe of all tribes.
Kwa kifupi, hii ndio kabila ya makabila.
In fact,
Sema kweli,
as northern Israel would become known as Ephraim,
Israeli ya juu ilipojulikana kama Efraimu,
so southern Israel would become known as Judah.
Israeli ya kusini inaitwa Yuda.
And truly this was a marvelous prophecy, and the one that must have shocked Judah.
Na ulikuwa ni unabii mzuri na ambayo ilishangaza Juda.
He was in no doubt surprised by this grace.
Yeye alishangazwa na hii neema, na kama vile tumeona Juda,
And Judah, as we have just seen, he had a shady past,
yeye alikuwa na kale ambayo sio nzuri,
but he also seemingly had undergone a transformation of grace.
lakini inaonekana alibadilishwa na neema.
When confronted by Tamar, he willingly and humbly acknowledged his guilty.
Alipokabiliwa na Tamar, alikubaliana na makosa yake.
In Genesis 38:26, it says, he acknowledged and said, she has been more righteous than I.
Mwanzo 38:26 inasema alikubali akasema, amekuwa mwenye haki kunishinda.
There was no blame shifting.
Hakukuwa kulaumiana,
There was no excuse making, but rather an honest response
hakutoa vijisababu, lakini kwa mwitikio wa heshima
to the undeniable guilt that was his.
hakukana makosa yake,
And later he would offer to be surety
na baadaye atajitolea kuwa hakikisho
in the place of Benjamin, as Joseph, the then prime minister, demanded the life of a younger brother.
kwa nafasi ya maisha ya Benjamini kama vile Yusufu alivyodai.
It was Judah who pleaded for the deliverance of his youngest brother,
Ni Juda aliyeombea ukombozi wa kaka yake mdogo,
the one who at one time had gladly sold Joseph into Egypt,
yule ambaye alimuuza Yusufu Misri.
had undergone such a change that now he was willing
Alikuwa amebadilika hivi kwamba alikuwa tayari
to lay down his life for another.
kuyatoa maisha yake kwa wengine.
His love for Jacob, his father, compelled him to do so.
Upendo wake kwa Yakobo ulimlazimisha afanye hayo,
And the result was that he experienced grace
na matokeo ni kwamba aliona neema juu ya Neema
on top of the grace. that enabled him to receive this grace.
Iliyomwezesha pokee hii neema.
I doubt that Judah grasped the full significance of this word.
Sijui kama Yuda alijua umuhimu wa haya maneno,
But be sure that he would have understood that it was a messianic prophecy.
lakini alielewa Ulikuwa ni unabii wa kimesia.
He knew that one day the one alone who can give peace, which is Shiloh, would come.
Alijua siku moja yule ambaye anaweza toa amani, Ambaye ni Shilo, atakuja.
Judah would have understood that the royalty of Israel
Yuda alielewa ya kwamba ufalme wa Israeli
would continue to come from his loins, from generation to generation, until it comes to whom he belongs.
utatoka miguuni mwake, toka kizazi kimoja hadi kingine, Mpaka ifikie mwenyewe.
And this is after centuries of sinful kings who ruled the scepter of a flawed kingdom.
Na hii ilikuwa ni baada ya miaka ya wafalme watenda dhambi Ambao waliongoza utawala na fimbo.
Messiah would come, and upon his ascension,
Masia atakuja, na baada ya kupaa kwake, baada ya kifo cha ushindi, kuzika na kufufuliwa, atatawala kwa ukamilifu
after his victorious death, burial and resurrection, he would rule perfectly over an everlasting and eventually perfect kingdom.
Kupitia milele na ufalme ulio kamili.
Yes, Judah of all people was blessed to be the forebear for the father of the Lord Jesus Christ.
Juda kwa watu wote Alibarikiwa awe ndiye atakayemtangulizi wa Yesu.
Amazing grace indeed.
Hiyo ni neema ya ajabu.
Amazing grace indeed.
Neema ya ajabu.
Allow me to make some practical contemplations.
Hebu nionyeshe mambo ya utenda kazi hapa.
Let us make some connections at this point.
Tufanye muunganisho hapa.
It is the consistent testimony
Kuna ushahidi ambao haukwishi
of the biblical writers
ya waandishi wa Biblia
that all scripture
ya kwamba maandiko yote imetoa ni pumu ya Mungu
is God-breathed and therefore profited to its readers.
Na kwa hivyo inafaidisha wasomi.
So what can we learn from the verses we have considered that will profit us in the 20th, 22nd century?
Tunajifunza yale ambayo tumejifunza hapa ni yapi yatakayotusaidia kwenye karne hii.
First,
Kwanza,
they give us practical insight
inatupatia mambo ya undani
into the fact that God's purposes
kwamba makusudi ya Mungu
are fulfilled over time
inatimizwa baada ya wakati
and they are fulfilled through the jars of clay.
Na inatimizwa kupitia vyombo ambavyo ni vya udongo.
When one considers both the prior and subsequent of these sons,
Ukiangalia maisha ya nyuma na ya mbele ya hawa watoto,
we are amazed that the Lord accomplished his purpose
tunashangaza kwamba Mungu alitimiza makusudi yake
through such fallen and flawed means.
Kupitia watu ambao walikuwa na tabia kama hizi.
Surely this should give us great encouragement
Inapaswa itutie moyo
that he can use you and I
kwamba anaweza kutumia na anaweza nitumia Pia.
as well. Secondly, we are confronted with different characteristics
Pili, tunakabiliana na tabia tofauti
which we as believers should either avoid or embrace.
Ambao sisi waaminio tuweza achana nazo ama tukumbatie.
In the 12 prophetic announcement recorded in this chapter,
Kwenye unabii 12 ambazo imenakiliwa hapa,
there are several condemnations or criticisms,
kuna laana na kukosolewa kadhaa,
as well as several commendations regarding the characteristics of this son.
Na pia pongezi za wana hawa.
Surely, we should do well to learn from the failures
Hakika tutajisaidia tukijifunza na makosa
and successes of these forebears of the faith.
Na ufanisi ya hawa waliotangulia imani.
Let me emphasize that there is little revealed reason
Hebu nisisitize ya kwamba kuna sababu chache zilizofunuliwa
to question whether these sons were saved.
Kujiuliza kama hawa wana walikuwa wameokoka.
A judgment of charity would lead us to conclude
Hukumu ya upendo itafanya tuseme
that these 12 men are in heaven today.
Hawa wanaume 12 wako mbinguni leo.
But even though they are most likely in the covenant of grace,
Ingawa wako kwa agano ya neema,
they like us were sinners.
Kama sisi walikuwa wenye dhambi,
And sinners do falter.
Na wenye dhambi Hukosea,
Even the redeemed ones, the redeemed ones.
hata waliokombolewa.
So let us learn, not only from their successes, but from their sins as well.
Tujifunze sio na ufanisi wao tu, lakini pia dhambi zao, na tuamue
Let us resolve to carry the batons of victory
ya kwamba tutabeba vijiti vya ushindi
and refuse to the path of defeat.
na tukatae barabara ya kushindwa.
And thirdly, we learn that sin has consequences.
Ya tatu, tunajifunza kwamba dhambi na matokeo yake.
Let me make an important observation here.
Nifanye jambo la muhimu hapa.
The scriptures make it abundantly clear that each stands before God on their own
Maandiko yanaiweka wazi ya kwamba kila mtu anasimama mbele za Mungu peke yake kama mtu binafsi.
as an individual. That is, one person is not punished for the sins of another.
Hiyo ni hakuna atakayeadhibiwa kwa ajili ya dhambi za mwingine.
But when you look at the fulfilled prophecies of this chapter,
Lakini ukiangalia unabii uliotimizwa sura hii,
it may appear that others are suffering
inaonekana wengine wanateseka
for the sins of previous generation.
kwa sababu ya dhambi ya kizazi kilichopita.
How do we answer such a charge?
Hayo tutayajibu vipi?
This answer is clearly twofold.
Jawabu ni mara mbili.
First, the sinful behavior, the sinful tendency, at least of Reuben and Simeon,
Kwanza, tabia ya dhambi, mazoea ya dhambi kama ya Rubeni na Simeoni
was continued through the later generation.
iliendelezwa na vizazi vilivyokuja.
The sinful pattern was not broken as its subsequent generation continued.
Hakuna mtindo wa dhambi uliovunjwa vizazi vilivyofuata.
They continue to repeat the sin of their forefathers.
Walirudia dhambi za babu yao.
Note that this is not a matter of generational curse,
Na hii sio mambo ya laana ya vizazi,
but rather a matter of failed discipleship,
lakini ni kushindwa kutoa mafunzo
a matter of ungodly worship.
na ibada isiyo ya utawa.
And secondly, this proves that sinful behavior
Lingine inaonyesha kwamba tabia za dhambi ina matokeo hata vizazi vijazo ambao hawakutenda hayo makosa.
have consequences, even for future generations who are not guilty of the same sin. Bad decisions in the past
Maamuzi mabaya siku zilizopita
indeed can have far-reaching consequences,
yaweza kuwa na matokeo ya kudumu
materially and socially.
kifedha, kimali na hata kijumuiya.
And this is clearly the case historically.
Na hivyo ndivyo ilivyo historia.
Just look at various nations which are entrenched in poverty
Hebu angalia mataifa tofauti ambao wanajipata kwenye umaskini
because of bad stewardship in the past.
kwa sababu ya utawala mbaya siku zilizopita.
But not so that such consequences in no way are deterministic.
Lakini pia ona na kwamba matokeo hayo si kwamba yana uamuzi wa kudumu
Neither do they preclude someone from finding themselves in the covenant of grace.
ama zinamuondoa mtu kwamba hatajipata kwenye agano ya neema.
As the future Levites who'd experienced, they were not cut off from God,
Kama Walawi wajao hawatavyoona, hawakukatwa toka kwa Mungu, hata ingawa walikatwa toka kwa nchi.
though they were cut off from the land. Sin does have consequences.
Dhambi na matokeo yake.
Be careful what you do today.
We mwangalifu unafanya nini leo, maana kesho
For tomorrow, someone
kuna mtu
will feel its effects.
atahisi matokeo yake.
Be careful of what you do today.
We mwangalifu yale unaofanya leo.
Fourth,
4,
this chapter is extremely relevant for us
hii sura ni ya muhimu sana kwetu
as we once again are given a record of God's promise
tunapopewa nakala ya ahadi za Mungu
to bless the nations of the world
kubariki mataifa ya nchi kupitia Mesia wake
through his Messiah. The promised seed in Genesis 3:15.
ambaye ni mbegu iliyoahidiwa katika Mwanzo 3:15,
The promised blessing in Genesis 22:18
baraka iliyoahidiwa Mwanzo 22:18 na Wagalatia 3:16.
and Galatians 3:16. The prophecy concerning Judah
Unabii wa Juda
included the aspects of being warlike,
inahusisha wazo la kuwa mwanavita,
a successful warrior,
shujaa wa vita anayefanikiwa, tajiri, mwenye ghadhabu na anaabudiwa.
wealthy, wrathful, and worshipped. It was a prophecy that one day
Ni utabiri kwamba siku moja anayestahili ataonekana,
the worthy one would appear, and appear he did.
na alionekana.
The Lion of the tribe of Judah,
Simba wa kabila La Yuda alitembea hapa duniani
walked this earth and he defeated the roaring lion
akawashinda simba wangurumao
who walks about seeking whom he may devour.
ambaye anatembeaga akitafuta wa kurarua.
The sheep of God were ready to be eternally devoured by this imposter.
Kondoo wa Mungu walikuwa tayari kuangamizwa na huyu anayejifanya,
But the prophesied lion then came to the scene.
lakini simba aliyetabiriwa akatokelezea, akachukua adui zake,
He took his enemy, the devil and sin and death,
shetani, dhambi na mauti,
and grabbing them by the neck,
akiwakamata kwa shingo akawashinda msalabani.
defeated them on the cross. Ever since, he has been graciously causing those who live at enemy towards him,
Tangia wakati huo amekuwa kwa neema akiwasababisha wale wanaishi kwa dhambi na kwa uadui na yeye
to bow and acknowledge him as Lord.
wainame kumtambua kwamba ni Bwana.
He has been exercising his rule for more than 2,000 years
Amekuwa akitawala zaidi ya miaka 2000.
and has been gathering his people to him.
Amekuwa akikusanya watu wake kwake.
Millions have laid down their arms
Mamilioni wameweka silaha zao chini
as they have realized that victory lies in the being defeated by this lion.
baada ya kutambua kwamba ushindi ni baada ya kushindwa na huyu simba.
They have joyfully and willingly
Au kwa furaha na hiari wamebusu juu ya mwana,
kissed the Son and have found him to be full of grace and truth.
wamemwona amejawa na neema na ukweli.
We who are bound to this ruler of rulers
Sisi ambao tumefunganishwa na huyu mtawala
have found him indeed to be wealthy.
tumempata akiwa na wingi wa utajiri.
All that we need we have found to be in him.
Yote tunahitaji yako ndani yake,
And it is for this reason that he is our treasure.
na ndiyo maana yeye ni rasilimali yetu.
It is he whom we must treasure
Ni yeye ambaye lazima tumdhamini
in the dark days of our earthly treasures being tarnished.
siku za giza zetu zikifutiliwa.
When we have Christ, then we have riches untold.
Tukiwa na Kristo tuna utajiri.
What a gracious and wise ruler we are finding to him to be.
Ni mtawala mkuu na mwerevu kiasi gani!
He is kind and gentle,
Yeye ni mpole na ana upole,
though royal and fearful.
hata ingawa ni mfalme na wa kuogofya.
He surprises us by his grace.
Anatushangaza na neema yake,
In the same way that Judah was surprised centuries ago.
kama vile Juda alivyoshangazwa miaka maelfu.
He does not give us what we deserve, but rather he blesses us in ways unimaginable.
Atupatiagi tunachostahili, lakini anatubariki kwa njia ambazo tuwezi fikiria.
In light of whom it was that would eventually come from the loins of Judah,
Ukilinganisha ilivyokuwa kwamba simba anatoka kwa miguu ya Yuda, basi haishangazi
it is no small wonder that his brothers would praise him.
ndugu zake watamsifu, lakini hawatamsifu, lakini wamsifu kwa ajili yake.
But they would not praise him, but praise him for him. Let us learn from this that our lives should reflect Christ.
Tujifunze na haya, maisha yetu yapaswe onyeshane Kristo.
That praise will be offered.
Sifa itatolewa,
Praise that will bound
sifa zitakazorudi kwa utukufu wa mwana simba,
to the glory of the lion, not to the otherwise helpless cub.
na sio kwa wana ambao hawajisaidii.
Finally, let us be encouraged
Mwishowe na tujitiwe moyo
that God always fulfills his promises.
kwamba Mungu anatimizaga ahadi zake.
You could have said amen. God always fulfills his promises, even in the face of seemingly impossible odds.
Mungu daima hutimiza ahadi zake, hata pahali inaonekana haiwezekani.
As one studies the history of Israel,
Unapojifunza historia ya Israeli tangia hapa kwenda mbele,
from this point forward, it is amazing how the Lord brought this prophecy to pass,
inashangaza vile Mungu alitimiza unabii huu,
with specific reference to the procession of kings.
akionyesha vile wana wafalme waliendelea.
The prophecy was that there would be a succession of kings
Unabii ni kwamba kutakuwa na wafalme watakaorithiana
through Israel history until Jesus Christ came.
kupitia historia ya Israeli mpaka Kristo afike.
And this officially began with the reign of David.
Na ilianza na utawala wa Daudi.
But long before David, Judah as a tribe was taking the leadership initiative.
Kabla ya Daudi, Juda akiwa kabila ndiye alikuwa anaongoza.
Read the book of Joshua and Judges.
Hebu soma Yoshua na Waamuzi.
Admittedly, at one point in history, there seemed to be a very real threat to this prophecy.
Ukikubali, wakati mmoja kwenye historia inaonekana kama kuna tishio ya unabii huu.
God declared that King Jeconiah
Mungu alitangaza kwamba mfalme Jekonia alikuwa anaondolewa.
was being cut off, and therefore it appeared that this prophecy was doomed to fail.
Ilionekana unabii huu hautatimia.
But then Haggai, a century and a half later,
Lakini Hagai baada ya karne moja na nusu
appeared with the promise that the prophecy would continue
alitoka na ahadi kwamba unabii utaendelea Kupitia Zerubabeli.
through Zerubbabel. Go and read it in Haggai 2, chapter 2, verse 20 to 24.
Hagai 2:20 hadi 28.
And we later find in the genealogy of Joseph and Mary,
Baadaye tunaipata kwenye kizazi cha Yusufu na Mariamu,
as recorded Matthew and Luke, that Jesus indeed was a direct descendant of the Zerubbabel.
kama vile Mathayo na Luka wameandika ya kwamba Yesu alikuwa mzao kwa uzazi wa Zerubabeli.
Therefore, the prophecy was fulfilled.
Na kwa hivyo nabii ulitimizwa.
Shiloh had come.
Shilo alikuwa shafika.
And therefore, this Christ-centered promise was fulfilled.
Na kwa hivyo hizi baraka za msingi wa Kristo zilitimia.
As we wrap up this study,
Tukimalizia somo la leo,
let me just state for the record that no such king is coming.
Niseme ya kwamba hakuna mfalme kama huyo atakayekuja.
The new Israel of God, that you and I, honors King Jesus,
Israeli mpya ya Mungu ambao ni sisi, wanamheshimu mfalme Yesu,
and we seek to live under his spectacle.
na tunaishi chini ya fimbo yake.
And listen to me.
Nisikize, siku moja,
One day, hear this one clearly.
sikiza hii vizuri,
For those people who are not born again,
kwa wale ambao hawajaokoka
and you don't want to hear the word of God,
na hutaki kulisikia neno la Mungu, sikiza.
listen to me. One day, every knee will bow
Siku moja kila goti litapigwa na kila ulimi utaungama kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
and every tongue confess that Jesus Christ is Lord indeed. Don't wait until you are forced,
Usingoje ulazimishwe, maana utalazimishwa.
because you'll be forced. In whatever way you will confess that.
Kwa njia moja ama nyingine, hiyo lazima utaungama.
If you are not born again, you will confess that to go and go to hell.
Kama hujaokoka, utaungama na uende kuzimu.
Don't wait.
Usingoje.
Don't continue in your rebellion.
Usiendelee na uasi.
Don't arouse his wrath.
Usiinue ghadhabu yake.
Don't waste your life.
Usipoteze maisha yako.
By God's enabling grace,
Kwa neema ya Mungu ya kuwezesha,
confess him as Lord today.
muungame kama Bwana leo.
Believer,
Mwaminio,
be encouraged by this Christ-centered blessing.
na kuomba utiwe moyo na hizi baraka za msingi wa Kristo.
Like Judah, you may have a shameful past,
Kama Juda, waweza kuwa na kale yenye aibu, lakini kama Juda
but like Judah, you can be one whom others will praise.
waweza kuwa yule ambaye atakayesifiwa,
Whom others will praise.
ambao wengine watasifu
As they see the grace of Jesus Christ
wanapoiona neema ya Yesu ikionekana maishani mwako.
reflected in your life. And like the elders around the heavenly throne,
Na kama wazee wanaozingira enzi ya mbinguni,
you can reflect all praise
waweza onyesha sifa zote
to the one who alone is worthy.
kwa yule ambaye anastahili.
Praise God for his Christ-centered blessing.
Na msifu Mungu kwa sababu ya baraka zake zitokazo kwa Kristo.
Choir, please can you come?